Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Samauvet Online TV, lakini Samauvet Media, leo tutakuwa tunazungumza na mzee wetu Mzee Manyege kutoka katika eneo la Kibalali, maeneo ya kijiji cha Luganga, ambapo tutazungumza mawili matatu na vile vile kitu kikubwa zaidi tutazungumzia historia ya kupata jina la Manyege. Na Manyege huyu anaonekana na fani kibao na amefanya shughuli mbalimbali katika nchi hii. Leo atakuja kutusimulia live kabisa kupitia Samauvet Media, Samauvet Online TV. Sasa wewe kama ni bado ni mgeni, tunaomba usubscribe, lakini pia ubonyeze alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kabisa kupata notification ama taarifa ambazo kila tutakapokuwa tunapandisha video zetu utakuwa unapata taarifa zetu. Ni kunaye The Capitalist Mtamboni, lakini pia niko na mtaalamu wetu aka Mzee Manyege, anafahamika kwa jina hilo, lakini yeye pia atakuja kututambulisha jina lake kamili, anaitwa nani. Ni Samauvet Online TV, twende pamoja. Asante sana. Sasa Mzee Manyege, habari za leo?
Nzuri nzuri.
Habari ya uzima?
Salama salama.
Bwana mzee wetu bwana, leo tumeamua kukutembelea kwenye mtaa wako. Kuna mambo mengi sana ambayo tumeyafuatilia, tunayafuatilia katika maeneo yetu. Tumekuta wewe mzee ni mzee maarufu sana katika kijiji cha Luganga, lakini pia mtu maarufu sana katika mji wa Mafinga. Lakini sisi tumekuja kuzungumza na wewe kutokana na umaarufu wako. Kwanza tunataka kujua wewe jina lako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Manyege Dumuluganga Kaguo.
Manyege Dumuluganga Kaguo. Ili jina la Manyege limetokea wapi?
Alinipa baba Dumuluganga wakati bado mtoto na nazaliwa tu.
Akakuita Manyege.
Manyege akasema, wewe ndio Manyege, utakuwa ndio mtoto wangu Manyege Dumuluganga. Yeye alikuwa anaitwa Dumuluganga, wazungu walikuwa wanasema Dumuluganga, ndio hata kijiji hiki kikaitwa Luganga sababu ya jina la baba. Wazungu wakawa wanasema okay, tunakwenda kwa Luganga, tunakwenda kwa Luganga, wakina bwana Herupusi, wakina bwana Holandi, wakina bwana Johnseni, walikuwa wengi, wakina Lasal Ngolo. Wazungu kwanza nitajie wazungu wote ni waliokaa humu.
Okay, kwa hiyo mzee wewe ni mzawa kabisa wa kijiji cha Luganga. Kwa maana hiyo nataka kututhibitishia kwamba wewe ni mtoto wa Luganga, baba alikuwepo hapa Luganga, ndio mwanzilishi wa kijiji cha Luganga, si ndio?
Baba yangu ndio mwanzilishi kabisa wa kijiji cha Luganga, na kijiji hiki kilikuwa hakuna mtu, watu wote walikuwa wanakuja kuomba kwa baba. Wengi wameomba, wakina Balali wameomba kwa baba, wakina Kilibika wameomba kwa baba, wakina Mbilinyi waliombaga kwa baba. Kwa hiyo baba ndio mwenye jina hili, ndio hata shule ya msingi imejengwa, palikuwa mashamba ya baba, nilikuwa nagema ulanzi mimi Manyege.
Okay, kwa hiyo wewe uliwahi kufuatilia jina lako la Manyege kwa nini ulipewa jina la Manyege? Uliwahi kufuatilia hilo?
Niliwahi kufuatilia kidogo wakati wa ujana wangu, nilikuwa napenda sana kufukuza fukuza wanawake. Ndio maana baba akawa anasema msimukaripiage huyo mtoto, ndio jina lake hilo la Manyege.
Aha, kwa hiyo ulipewa jina baada ya kuwa unafukuza fukuza wanawake. Manake alikupatia jina ukiwa mkubwa.
Nilipewa jina tangia ninapozaliwa tu, ndio alisema wewe unaitwa Manyege, Manyege Dumuluganga Kaguo.
Aha. Kwa hiyo baadaye hata ulivyokuwa unafukuza wanawake ilibidi watoe hofu kwamba huyo anaitwa Manyege.
Wasichana walikuwa wananiogopa, wanasema Manyege. Wa mama walikuwa wanasema nyi wasichana msiendage kucheza kwa Manyege, ataanza kuwashikashika.
Aha. Kwa hiyo mzee, katika historia ya maisha yako wewe una watoto wangapi?
Nina watoto zaidi ya 200 na kitu.
200 na kitu. Unawakumbuka watoto wako hata wawili watatu?
Wengi nawakumbuka.
Eh? Au 200 na kitu umewapata wapi? Hapa pa Luganga ama umewapata wapi?
Nilikuwa mimi shughuli zangu nilikuwa ni dereva. Nilipo kuwa tu wazungu wakanichukua wakanipatia gari, ikawa bahati nzuri sikusoma, Nikaenda kwa wazungu wakakuta wananituma Iringa na Land Rover na kwenda Iringa kuwabebea vyakula vyao mpaka narudi humu kwa wazungu, huku wazungu wangu wa zamani wa koloni.
Okay, kwa hiyo wewe unataka kutuambia wewe umefanya kazi kwa wazungu?
Mimi nimefanya kazi kwa wazungu. Nilipotoka hapo nikaenda Mufindi huko, Mufindi Tea Company Stone wale, nikiwa ni dereva hivyo hivyo.
Okay, kwa hiyo wewe hao watoto ulikuwa unawapata barabarani ama ulikuwa unaoa wake na kuwazalisha?
Mimi nilikuwa nazalia tu, ndio maana kutunza wanawake nikawa siwezi, wanawake walikuwa wengi mno. Na ninapofanya kazi ya barabara kubomoa hiyo ya lami, napo nilipataga wasichana wengi huko Morogoro, walikuwa wananifuata wanasema ngoja tuonje mtu wa Iringa. Wakati huo mimi nilikuwa ndio kama ni chambo cha kutongoza wanawake.
Okay, wakawa wanasema tuonje sample kutoka Iringa, sio? Ah, wewe mzee umetisha sana. Kwa hiyo na wewe mwenyewe ukawa unawaonjesha.
Mpaka Tanga mpaka Mombo kule nilikuwa napeleka mafuta nako nimezalia sana watoto mji wa Tanga kule. Nilikuwa naendesha magari ya out trans, nilikuwa na tera hii Scania 113. Nilikuwa zilipotoka mpya tu akasema Manyege nenda kakamate kachukue bandarini gari mpya petrol tanki, ndio nikawa napeleka mafuta mpaka Tanga mpaka Lushoto. Mombo kule nimeacha watoto wengi, Lushoto nimemwaga watoto, Tanga mjini nimemwaga, huku Muheza nimemwaga watoto wengi sana. Watu wa Tanga walikuwa wanasema unampenda Fatuma tu, mimi Mwaine unipendi.